Hapa na dokta toka wiki iliyopita. Karibu dokta.
Asante sana brother.
Tunaendelea sehemu ya 19 eh?
Ya akili, yeah.
Naam.
Hey, brother.
Yes.
Thank you. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara ya mwisho kama karibia miezi miwili iliyopita tulikuwa tunaongelea akili, sehemu ya 18 tuliishia. Sasa tunatiririka upya. Tulisema akili inafanya kazi kwa sound, na kisaikolojia mwenye akili timamu tunasema ana sound mind. Na leo hii watu wengi twazani sisi ni miili yetu au historia yetu. Tulisisitiza kidogo, I don't recall whether ilikuwa hapa ama terminal, kwamba sayansi inaendelea kwa kasi na kwa uhakika based on fact, kwa sababu hawaangalii sana historia. Lakini maisha ya kwetu yanakuwa na ubabaishaji mwingi kwa sababu tunaangalia sana ya mapito yetu na tunayaangalia vibaya. Sauti ni nyeti katika sekta ya akili ya mtu, kwani akili ndiye wakili wako kifikra. Akili ni wakili wako kifikra. Kwa lugha nyepesi, tuko kama mahakamani. Akili yako ndio inakutetea. Akili ikikukosea, basi unafungwa. Watu wote ambao wanajikuta maisha yao yako kama kwenye jela, kama gerezani, sio mapepo kwanza, inabidi uangalie akili, kwani pepo yuko chini ya mtu aliye sura na mfano wa Mungu. Ndio maana shetani wakati wowote anatafuta njia, wewe ndiye umpe njia. Ukishamruhusu anaingia, anakutawala yeye kwa ruhusa ya kutoka kwako mwenyewe. Kwa kuruhusu shetani, kwa kumruhusu aingie maishani mwako, anaingia anatawala. Mwisho wa siku unaanza kuzani yeye ndiye mkuu. Kwani shetani angekuwa mkuu, angemlisha Hawa tunda bila hata mazungumzo. Lakini aliongea na Hawa, Hawa akale mwenyewe, Adam akala mwenyewe, na mwisho wa siku walihukumiwa na Mungu. Ndivyo hivyo maisha yanavyoendelea katika sini yake ya kila leo. Tulisema kuna sauti tatu. Tulisema kuna sauti binafsi, sauti ya Mungu na sauti danganifu. Tulikuwa tunaongelea sauti danganifu inapitia njia gani? Tulisema njia zinasomeka njia tatu: njaa, recklessness ama tunaweza tukasema upuuzi au uzembe, na number 3 ni tamaa. Tuliongelea sana hayo, lakini confusion inaweza kawepo. Je, mwenye akili ni yule ambaye hana njaa? Unaweza ukabaki usielewe. Ndugu mtazamaji, katika dunia hii na historia yake, kuna kitabu kimoja ambacho ni nyeti. Kuna kitabu kimoja ambacho ni nyeti. Weka dini pembeni. Katika maisha, kamusi ni nyeti. Kwa vitabu vyote, ukiwa unasoma sayansi unahitaji kamusi. Ukiwa unasomea historia, geography, unahitaji kamusi ili uelewe maana ya maneno yanayotumika katika sayansi yako. Journalism, utangazaji, inabidi uwe na gazeti na kamusi, sorry. Kamusi inayoongelea specific terms. Ndio maana katika sayansi zote zile terminology ni muhimu. Mwanasayansi aliyebobea katika sayansi yake akiwa anaongea terminology ndio inamqualify. Mwanasheria akiwa mahakamani anatumia lugha ya kisheria, lugha iliyotunga sheria, sana sana Latino, ili mtu apate picha kwamba huyu hapa amebobea katika fani yake. Kamusi. Kwa nini kamusi inakuwa muhimu? Ili tusipotoshane, tusilaghaiane kama vile dunia ilivyo leo. Ndugu mtazamaji, watu wengi twazani Mungu ni mtendaji. Of course Mungu ashatenda, ni mtendaji mkuu, lakini kabla hajatenda alikuwepo. Kabla hujafanya wapaswa kuwepo. Be then do. Leo hii twazani kwamba kufanya kipaumbele, kwa sababu hatuelewi kamusi ina stipulate vipi maana ya mambo mengi.
Leo tujikite katika maana ya neno njaa, uzembe, tamaa. Tutengeneze ushindi. Utashindaje mambo hayo matatu ili akili yako itiririke? Wenye akili walilala njaa. Manake ukiwa unadhani kwamba dokta alisema mwenye njaa ndio anasikia sauti danganifu, that's it. Lakini njaa unaitafsirije? Njaa sio ukosefu wa chakula. Njaa ni appetite, ni shauku. Njaa ni ile desire. Njaa ni ile hali ya kutoshiba. Wakati wowote unaona kwamba chakula hakijatosha. Mwenye njaa sio yule ambaye amekosa chakula. Watu wengi wamekosa chakula lakini hawana njaa. Kuna wengine wamefunga chakula wenyewe. Ndio maana hata shetani alipokuja kumjaribu Yesu alikuja baada ya siku 40. Kwa hiyo njaa ilikuwa scarcity ambayo ilikuwa kabisa obvious, uhaba uliosomeka wepesi. Asilimia kubwa ya wenye njaa wamejaa vyakula.
Asilimia kubwa wenye njaa wamejaa vyakula.
Ya wenye njaa wamejaa vyakula. Masikini sio yule ambaye amekosa vitu au amekosa mali. Masikini ni yule ambaye atosheki, manake njaa yake endelevu. Vigezo hivyo vitatu vinatembea kwa pamoja: njaa, uzembe ama upuuzi. Tuseme uzembe uta sound right. Njaa, uzembe, recklessness pamoja na tamaa. Mambo haya matatu yanatembea pamoja. Usiposhinda hayo matatu, akili haifunguki, kwani wakati wote sauti danganifu itakutawala. Leo hii tunakuwa na walaghai wengi katika dunia, ngazi ya siasa, dini, elimu, kimaisha na kadhalika. Walaghai ni wengi, kwani mambo haya matatu yametawala maishani mwa watu kiasi cha kwamba akili zetu haifunguki ipasavyo. Now, njaa ni kutokutosheka katika sekta ya shauku, desire. Ukiwa na desire ambao haitosheki, una njaa. Unatamani vitu vingi, una am na vitu vingi, hivyo vitu vyote havikufikii, hautosheki, una njaa. Kwa hiyo itakuwa inazuia akili isitiririke ipasavyo, na kitakachotokea energy yako au nishati itakuwa drained. Attention mkali, attention kubwa itaenda katika sekta ya visivyotosheka, kwani tuliumbwa ili tutatue na tusuluhishe. Ukiangalia kila kitu Mungu alichokiumba kinasuluhisha something. Hata sisimizi ukimtizama anazurura, anafanya kazi, anasuluhisha jambo fulani. Macho yetu yanaangalia, fikra yetu na perceive, mdomo huu unafanya kazi, kinywa, ulimi na kazi yake kupima ladha na sensa zote, pua and so kila kitu, hata pore zetu, kila kitu kina kazi.
Kazi yake.
Kila kitu kina kazi. Now, mtu ambaye ana shauku na shauku yake haifikiwi kikamilifu, huyo mtu mwenye njaa. Unashindaje hiyo hali? Umeshapata jibu, ndugu mtazamaji. Tunasisitiza njaa sio ukosefu wa chakula. Njaa ni kutokutosheka na shauku, appetite ulio nayo haitosheki. Unakula lakini ushibi, kama ulafi vile. Unakula ushibi wakati wote, akili yako itakupiga chenga. Ndio maana Bwana Yesu alisema msisikitike kusema takula nini, takunywa nini, tavaa nini. Haya yote wapagani ndio wanatafuta. Kwa hiyo wana wa Mungu ni wale ambao wana akili haswa, Unlike leo, leo tunasoma tofauti. Akili haisomeki kwa utimamu wake kwa watu wa dini. Hapa ndugu, mtuie radhi, hatuwakilishi dini, tunamwakilisha Mungu. Kwa hiyo tuko katikati ya jiji. Ukiangalia kabisa kwa kina, na hiyo huo tunaoita mwamko, ukiangalia dini inavyotiririka utasoma kabisa akili haifanyi kazi hapo. Roho Mtakatifu ni roho ambaye analeta order, na kabla hajaleta order analeta wisdom, hekima.
Hekima.
Hekima ndio nguzo kuu ya akili. Maanake Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, dalili ya kwanza inayosomeka kwa watu waliopokea vipawa vya Roho Mtakatifu ni word of wisdom, neno la hekima.
Hekima.
Number 2, word of knowledge,
Hekima.
neno la maarifa. Yaani mambo yote ya tuseme uponyaji, operation ya miracle, kunena kwa lugha, vyote vile viko chini. Roho Mtakatifu akija, vipaumbele kwa karama anazozileta yeye ni hekima na maarifa. You see that? Ili uweze ukadili vyema kiakili unapokwenda na Mungu. Ndugu mtazamaji, njaa, kushinda njaa inabidi uelewe jambo moja, kwamba ulizaliwa ili upate na urudishe. Sisi sote tulizaliwa ili tupate, turudishe.
Na turudishe.
What you are, you leave. What you have, you give. Tulivyo tutaacha, tulivyo navyo twatoa. Upende au la, dunia itakukumbuka kwa yale uliokuwa nayo. Dunia itakukumbuka ulivyokuwa. Manake baada ya kuondoka katika mwili, kitakachobaki, utakachoacha haswa ni sifa zako. Ulikuwa na maisha ya aina gani? Lakini ulivyo navyo, vitu ambavyo umevikusanya ni vya kutoa. Usipotaka kuvitoa kwa ridhaa na hiari yako, utakapofariki vitatolewa tu. Bora utoe kwa ridhaa yako, uingie katika realm ambao ni elevated. Mwenye njaa ni yule ambaye anakula yeye, anataka satisfaction ya kwake, sio ya wengine. Inakudisqualify katika nyanja zote za maisha. Mtu yeyote ambaye ameinuka, ukiwa rais wa nchi, faida ya kwako unaweka pembeni, unatanguliza faida za wengine. Ukiwa kiongozi, ukisimamia kitengo, faida ya kwako unaweka pembeni, unatanguliza faida ya wengine. Angalia Afrika, mfano pekee tulio nayo. Nchi zingine tusitaje majina, kama unaangalia taarifa ya habari sasa hivi unaona mwenyewe kinachotokea nje. Tusitaje majina ya watu, uchu wa madaraka unavyosababisha hadi vurugu ingie katika nchi ambayo watu hawakutarajia kwamba machafuko ya namna hiyo yanaweza katokea, kisa kiongozi aliyekaa ana njaa. Nadhani tunaelewa hapo. Hatutangazi majina ya watu,
Ndio,
Ndio.
lakini wote hapa mmepata picha, na ndugu mtazamaji umepata picha.
ndio, njaa,
Njaa.
Njaa inatembea na uchu. Uchu wa madaraka ni njaa.
tamaa,
Uchu wa madaraka ni njaa. Kwa tamaa tutaongelea mwishoni. Nchi ya uchu wa madaraka ni njaa. Afrika yetu hii iko hivi kwa nini? Kwa sababu wanaoongoza asilimia kubwa ni njaa. Anataka ale yeye, ashibe yeye na familia yake, watu wengine afikiri watashibaje. Kumbe unapotaka kula wewe ushibe wewe, baada ya wewe kufa, kwa sababu tunaishi katika mwili huu, kama ukuandaa mazingira vizuri, wajukuu na vitukuu ambao watabeba jina lako wataishije? Ndio maana kazi zote tunazozifanya hatufanyii leo na sasa, tunafanyia vizazi vijavyo. Are we together?
Yes.
Yes.
So basically, ndugu mtazamaji, kaa baki unakumbuka, mwenye njaa, asilimia kubwa ya wenye njaa wana vyakula.
Tunapoongelea njaa katika terminology ya katika kwa mujibu wa falsafa ya fundisho ya kiakili ambayo ni kisaikolojia, ni uchu ule, ni ile hali ya kutokuridhika na hali yako katika sekta ya desire, what you desire zaidi. Naona unaangalia sana saa, tumemaliza, lakini umeniibia muda mwingi, alafu nimefika hapa umenichelewesha, hujaniongezea hata mbili kabisa leo kabisa.
Na tumemaliza. Kwa hiyo unanishtaki kwa watazamaji.
Na mimi nimekuwa kama mahakama ya TV. Umeonaje sasa hapo ukiniongezea kadakika kadhaa, kwa sababu nilifika muda 2 minutes.
2 minutes. Yes.
Hii niongelee nini sasa?
Ili tumalizie tu conclude.
Hii ni yake au vipi? Na ndugu huyu hatasema nisimpe.
Ah, huyo hapana, huyo usimpe.
Na wewe
Usimpe. Hapana.
Basi ile ya kwangu nakupa kwa dakika moja.
asante, maana inakuwa tatu. Asante sana, ubarikiwe sana brother. Umeona upendo huu unavyokwenda. Wewe kweli una upendo, umetuongezea mbili.
Kwa mimi sina upendo.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, walio na njaa sio wanaokosa chakula. Inakuwa kwa wote, uwe na chakula au la. Ukijikita katika sekta ya kushiba wewe, sio wengine, una njaa, akili imeisha kupiga chenga. Ndugu zangu, unaweza ukawa na mbinu, unaweza ukawa na kipato na akili una. Akili haiji kukutajirisha, akili inakuja kukuwezesha ili utajiri wako ukiwepo, sio kwa viwango, bali kwa kipimo kilichothabiti. Hata baada ya wewe kuondoka katika mwili, utekelezaji wako uwe dhahiri. Hata ukiwa na madogo yatakuwa makuu palipo na akili. Mwenye akili akiwa na mkate wake anajua sitashiba, anagawia na mwingine. Ndugu zangu, tunalilia miracle za kifedha. Leo tunakwenda unawekewa mkono ili uwe tajiri. Haitokei hivyo, inabidi ufanye kazi. Inabidi upeleke mbegu upande sehemu ili uvune. Uendi kazini, uli, alafu unasema Mwenyezi Mungu atafanya. Ndugu, Mungu aziakiwi. Tuwe serious. Inabidi uwajibike ipasavyo. Na sekta ya kwanza kwanza kuwajibika, sahau njaa yako kwanza. Najua umepungukiwa na vitu vingi, lakini vile vile ulivyopungukiwa navyo, anza kushare na wengine ambao wamepungukiwa zaidi yako. Una nguo 5, wengine wana nguo moja. Wewe umepungukiwa ukijilinganisha na wale ambao wamejaza wardrobe yao imejaa nguo, lakini wewe una 5, mpe yule moja. Una chakula ka ugali hivi, utashiba ukila mwenyewe, basi gawanya na mwingine, msishibe wote, ongezeeni maji. Una pesa kidogo, mwingine amekosa zaidi, ushare na yule ambaye amekosa zaidi. Ukiwa na operate namna hii, unaruhusu akili sasa iinuke, kama muujiza ilivyotokea huyo mwanamke mjane wa Zarephath ambaye alikutana na Elijah, Elia nabii, alikuwa na unga wa kutengeneza mkate yeye ale na mwanaye, alafu watakufa.
Mungu atumekibaba.
Chochote ulicho nacho hakitakutosha, kitakutosha ukijifunza kuwagawia waliopungukiwa zaidi na wewe. Huyo mwanamke alimpa Elia na kukosa chakula muda wa miaka 3.5, naye akuona njaa. Tumefika mwisho kwa leo. Panapo majaliwa next week, Brother Jimmy, uniruhusu nikifika nianze na kuomba mbele ya TV. Ndugu muombee pia afanye hivyo ili tutumie dakika zote kamilifu, si ndio? Na mwanasheria wangu pia yuko hapa.
Niko.
Asante sana ndugu, tumefika mwisho kwa leo. Tuwapenda daima. Mwenyezi Mungu bariki Tanzania na uongozi wetu, amani idumu, ndugu na upendo, na Bwana ubariki Clouds Media Family pamoja na uongozi wetu wote. Bwana ubariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki daima, ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. See you next Sunday, God willing. Thanks for your time and God bless. We love you.
Asante kwa kutazama Chomoza. No comment.